Na mtazamaji, wakulima katika kaunti ya Busia waliopata changamoto katika kilimo cha miwa na kuamua kuacha sasa wamekumbatia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kaunti ya Busia inayokumbwa na upungufu wa maziwa kwa sasa inapata lita milioni 27 kwa mwaka mmoja, kinyume na lita milioni 30 inayohitajika ili kutimiza kiwango cha maziwa kinachohitajiwa. Maziwa mengine hununuliwa kutoka nchi jirani ya Uganda. Jane Cherotich na mengi zaidi.
Wakulima hawa sasa wamehimizwa kukumbatia ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa, huku serikali ya kaunti ikipiga jeki shughuli hii kwa kusambaza ng'ombe hawa katika kila wodi za kaunti hii.
Inafaa pia sisi kama waheshimiwa Busia County tuangalie kwamba watu wetu lazima tuwapatie what we call empowerment, na the only way ya kuwapatia empowerment ni kuwasaidia kuona kwamba wanaweza pia pata grant za hizi ng'ombe. Mtu ajue ya kwamba ng'ombe moja anaweza pia atatoa maziwa lita 10, maziwa lita 15 asubuhi na jioni pia lita 8. Na najua tukifanya namna hivyo tutakuwa pia tunaimarisha mambo ya afya kwa watoto wetu, kwa maana bila maziwa watoto pia labda wanakuwa pia na afya mbaya, na pia itakuwa pia ni pesa mkononi.
Mradi wa kufuga ng'ombe za grade inalipa zaidi, inashinda yule mtu ambaye anafuga ng'ombe wa kienyeji 10. Unaweza kuwa na ng'ombe wa kienyeji 10, lakini unaweza kosa kupata lita 10 ya maziwa, lakini ukuwe na huyu ng'ombe mmoja ulishe vizuri na upate zaidi ya lita 10, na hiyo itakuwa plus kwa wananchi.
Kwenye county tuko na deficit ya maziwa. Saizi tunatoa maziwa kama 27 million liters kwenye county kwa mwaka mmoja, lakini tuko na deficit ya 30 million liters, na tuweze kutimiza kile kiwango cha maziwa kitarajiwacho na wana Busia, basi tunataka an extra 8,220 dairy animals.
Matibabu ya ng'ombe, safari tupunguze, tufanye nini? Utendakazi wenu utadhihirika kwa jinsi ambavyo mtakavyolinda hawa mifugo wetu.
Tumepanda mahindi, tumefuga ng'ombe, tumepanda nyasi. Sasa nini itafanya tusikuwe tofauti na wale wengine?
Kutoka wodi ya Marachi ya Mashariki, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu utajiunga naye Rashid Abdalla na mgeni wetu siku ya leo, ambapo tunaarifiwa kwamba leo tunahamasishwa jinsi ya kupambana na ufisadi. Kama sijakosea mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTVKenya, hashtag sema na Citizen.